Ila kwa njia ya mimi. Ni jioni njema iliyokubalika mbele za Bwana. Kila mtu duniani anapita kwenye njia, anatembea kwenye njia. Safari ya mwanadamu, anatembea kwenye njia, anatembea kwenye njia. Hata safari ya maisha yetu hii tunayoiendea, kila mmoja anasafiri kwenye njia. Anasema basi Yesu akajieleza waziwazi, akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi akaja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu ni njia pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu mwanadamu hawezi akamwona Mungu. Akipita shortcut kwenda sokoni, waweza kupita shortcut. Kwenda stendi waweza kukatisha njia nyingi, lakini njia ya kwenda mbinguni haina mkato, haina mkatisho, haina shortcut. Yesu pekee anajieleza wazi kwamba yeye ndiye njia pekee ya kumwona Mungu. Anasema ukiingia kwake unakuwa salama. Yeye ndiye njia ya kumwona Mungu. Hakuna njia iwayo yoyote ya kumwona Mungu. Ni Yesu wa Nazareti aliye hai ndiye njia pekee ya kumwona Baba wa Roho. Mwanadamu anapita kwenye njia, hata saa hizi unasafiri huko kwenye njia, na njia hizi ziko mbili. Kisoma kitabu kile cha Mathayo 7, Mathayo 7 mstari ule wa 13, anasema kuna njia mbili, kuna njia mbili, njia ya upotevuni na njia ya uzimani. Laiti mwanadamu ungechagua njia ya uzimani, usichague njia ya upotevuni, maana njia ya upotevuni haina uzima. Aliye na uzima ni Yesu, aliye njia ya pekee ya kumwona Baba wa Roho, ya kumwona Baba wa Roho. Kuna njia mbili, moja ya upotevuni, moja ya uzimani. Anasema iko njia inaonekana ni sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni upotevuni, ni upotevuni siku zote, hawezi akamwona Mungu. Yesu anajieleza wazi wazi, ni njia ya kumwona Mungu. Ukiingia kwako na kwa salama, mwili na roho. Yesu ni njia ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Anasema iko njia inaonekana sawa kwa machoni pa mwanadamu, kumbe ni njia za upotevuni, kumbe ni njia ya mautini. Lakini njia tu pekee ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye njia ya kumwona Baba wa Roho. Yeye ndiye njia, maana yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye muumbaji. Yeye ndiye aliyemfinyanga mwanadamu, yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu chini ya jua, na yeye ndiye njia pekee ya kumwona Mungu. Huwezi ukamwona Mungu ukishotikati, haina shortcut njia ya mbinguni. Njia ya mbinguni anajieleza wazi, yeye ndiye njia ya kumwona Baba. Alikuja aliletwa yeye mwenyewe kuja kuchukua dhambi za wanadamu, akawa njia na kisababisho cha mwanadamu, akafanyika upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Ni Yesu pekee mwana wa Mungu aliye hai, alifanyika upatanisho, akampatanisha Mungu na mwanadamu. Alishinda kifo na mauti, uhai milele. Kwake tunakuwa salama mwili na roho. Ukikwea unaingia penginepo. Anasema njia ile ni nyembamba, waionao ni wachache, waliojikana maisha yao ndio wanaoiona hiyo njia nyembamba. Anasema njia ile ni pana, anasema njia ile ni pana iendayo upotevuni. Anasema ni wengi wanaoiendea, maana inataka vyote, ni ya mahuru, inataka vitu vyote, Haikatai chochote. Ulevi twende, ukahaba twende, uchawi twende, yenyewe na swaga swaga. Hiyo njia sio ya Mungu. Njia pekee ya kumwona Baba wa roho ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni njia ya kumwona Mungu. Ukiingia kwako na kwa salama salimini. Yesu ni njia ya pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Alibeba dhamana ya maisha ya mwanadamu, aliyagongomelea msalabani kusudi mwanadamu aokolewe, akamwone Baba wa roho. Aligongomelea dhambi yangu, aligongomelea dhambi yako, mimi niokolewe, wewe okolewe, toke upotevuni uingie uzimani ukamwone Baba wa roho. Hapa tu wapitaji, na mwanadamu siku zote anapita, yuko njiani, anasafiri. Wengine wanasafiri kwenda upotevuni, na ni wengi waliojisajili njia hiyo ya upotevuni, ni wengi, maana wanataka vyote. Ulevi anataka, uchawi yumo kwenye vikao vya wachawi, yumo kuanga, yumo kuloga, yumo kwenye uzinzi, yumo kwenye umbea. Dhambi haibaki moja, zinabebana, zinaitana. Akiwa mlomo mlomo na uchawi umo na ukahaba umo, vinabebana, vinaitana kwamba hili hai ni kopo letu, hili kopo hili tunalitumia. Anakuwa kopo la kutumiwa na mapepo, yanaitana. Humu kuna mlango, humu kuna mlango, humu tu kuna mlango, ipo nafasi. Wanashehena mapepo, wanaitana, njoo, njooni humu. Yalikuwa moja, yanaitana, yanakuwa saba, unakuwa mbaya zaidi. Yameitana, ulevi umeitana, uongo umeitana, umbea umeitana, uchawi umeitana, ukahaba umeitana, umo umo. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, awe Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Yeye aliye njia ya pekee ya kumwona Mungu, anakuita. Anakuita kwa huruma na pendo lake. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo yu hai. Ye kwake tunakuwa salama mwili na roho. Ukiingia kwake unakuwa salama. Hakuna usalama duniani maisha bila Yesu. Hakuna usalama, wala pesa sio salama, wala gari, wala nyumba nzuri haina usalama, haina wokovu juu ya maisha yako. Aliye Mwokozi ni mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni mfalme, alikuja mwanadamu akombolewe, alikuja mwanadamu atoke kwenye mateso, toke kwenye vifungo, aingia kwa Baba wa roho. Alikuja okolewe, alikuja toke kwenye upotevu, alikuja toke mautini uingie uzimani, ukamwone Mungu Baba wa roho. Maisha bila Yesu ni ubatili. Maisha bila Yesu ni ubatili. Nilikuwa namshuhudia kijana mmoja alibeba samaki kwenye ndoo, alikuwa na baskeli. Akasema nina dini yangu, akawa naisifia dini yake. Akasema nina dini, akasema mimi sisemi dini. Ninayemsema ni Mwokozi awezaye kuiokoa roho ya mwanadamu ikamwona Baba wa roho. Sisemei dini, wala dini haikuchukua mzamana wa mwanadamu kwamba kamwone Mungu. Na msema aliyechukua mzamana wa dhambi zako, wa dhambi zangu, alizigongomelea msalabani, ndiye ninayemnena, sio dini. Dini ya kwanza mpaka ya mwisho hazina wokovu, hazimuokoi mwanadamu. Anayemwokoa mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni Mwokozi. Alikuja ili mwanadamu atoke kwenye mateso, alikuja mwanadamu atoke kwenye vifungo, alikuja mwanadamu akamwone Baba wa roho, alikuja mwanadamu asalimike, alikuja mwanadamu atoke kwenye mateso. Uko kwenye kifungo, umefungwa, Lakini jioni ya leo yupo aliye jawabu la maisha yako. Amekuja kukomboa mwanadamu, amekuja kuokoa mwanadamu, utoke kwenye mateso ya dhambi, utoke kwenye maonezi ya magonjwa, utoke kwenye ukahaba, utoke kwenye ulevi, utoke kwenye uzinzi ulio nao, utoke kwenye uchawi ulio nao. Siku kucha na wanga, huwezi kulala kwenye nyumba yako. Nini? Umefungwa. Uko kifungoni, uko kifungoni mwanadamu, unatumikishwa. Amekuja jioni ya leo ufunguliwe hivyo vifungo, utoke kwenye mateso na upotevu ulio nao, utoke kwenye masumbufu ulio nayo. Pendo sipendo, utaloga. Hata ukiwa mgonjwa unaenda kuloga, unaenda kuloga. Hata ukoje unaenda kuloga. Yaani ni gereza baya sana. Tobu jioni ya leo, acha njia hizo, geuka mwanadamu, tobu, ghairi njia mbaya, acha njia mbaya, rudi kwa Baba wa Roho. Alikuja aliye njia, amekuja aliye njia. Siku zote anayetembea vichochoroni ni mwizi, ni kibaka, anapenda shatikati, vificho vificho, vificho vificho. Dhambi zinatendeka vifichoni vifichoni. Mtu aweze kazini hapo, wala kaloga, mnaona analoga kabisa, hawezi. Analoga kwa siri, anasema hawajaniona, anatenda kwa siri. Wazinzi wanazini kwa siri, wanaenda kwenye wengine kwenye minyaa, hawana hela, wanaenda milimani kwenye minyaa, hela hamna za kwenda gesti, wako huko wanasontana huko, wako huko. Wengine kwenye gesti za 5,000, wengine za 10,000, wako magredi grade, na dhambi ziko za grade grade. Penda nikwambie, acha ushamba. Rudi jioni ya leo, Yesu wa Nazareti amekuja, utoke kwenye ushamba ulio nao, urudi kwa Yesu wa Nazareti aliye hai, urudi kwa Bwana wa Roho. Amekuja okolewe, utoke kwenye mateso, utoke kwenye vifungo, utoke kwenye maonezi. Yaani dunia tulio nayo hii imechoka, imechoka, imeelemewa. Babu anachukua kabibi katoto, yani sijui nisemeje, katoto ka mtoto wake ni kabinti anatembea nako. Twende twende twende, tanifaa sana wewe, twende nitakununulia mchina, twende twende kwenye minyaa, kwenye gesi za shilingi 5,000, anaenda nako katoto na katoto na kenyewe kana flight na shilingi atanipa jero. Hey, jero. Wewe unaliwa, unakuwa kopo kopo, yanaitana ya uongo, ya ulevi, ya ujinga, vyote vinaitana, maana umekuwa kopo. Lazima yaitane kwamba huyu hili ni kopo letu hili tunalitumikisha. Tobu jioni ya leo, toka kwenye vifungo ulivyo navyo, toka kwenye mateso ulio nayo. Hayo ni mateso, hicho ni kifungo, hayo ni maonezi. Tobu kairi jioni ya leo, toka kwenye kifungo. Lubaba tena lina kaswende, lina ukimwi, linabeba katoto ka form 2, ka form 3, anabeba hicho hicho, twende. Tobu, acha uchafu, gairi njia mbaya. Tobu, acha mabaya mnayoyatenda usiku kucha mnawanga. Tobu, geuka. Tobu, gairi njia mbaya, geuka mwanadamu. Unaitwa jioni ya leo, popote unaposikia sauti hii, unaitwa Mfalme wa falme na kuita. Tobu jioni ya leo, tua mizigo uliyo nayo. Amekuja tuwe mizigo ya uzinzi, amekuja tuwe mizigo ya ulevi, amekuja tuwe mizigo ya uchawi na uganga. Amekuja utoke kwenye mateso mwanadamu, utoke kwenye maonezi, utoke kwenye upotevu, maana umepotea, umepotea tena milele. Geuka, tubu, geuka, gairi njia zako mbaya, gairi, acha njia mbaya. Wanajitembeza kama nyanya mbovu.
Tubu, geuka jioni ya leo. Amekuja ugeuke mwanadamu, utubu, ingia katika njia. Yesu ni njia pekee ya kumwona Mungu. Bila njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Wengine anasema tunazo njia ni nyingi. Ukisali pale ni njia, ukisali pale ni njia, ukisali pale ni njia. Siyo njia ya kusaliraga. Njia ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo njia, ndiyo njia pekee ya kumwona Mungu. Sio njia za dini. Dini haziokoi, zimesajiliwa wizarani kama CCM na Chadema. Bahati nzuri nimeingia ofisi hizi za usajili tatu za usajili, nimeelewa kwamba wanasajili kama vyama, kama chama cha CCM na Chadema. Una wanachama wangapi? Unaelewa? Tobu, kaili, acha njia mbaya, dini haziokoi. Mwokozi ni mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai, ndiye mwokozi wa maisha ya mwanadamu. Yeye aliyekuumba tumboni mwa mama yako ndiye aliye na mzamana wa kukuokoa mwanadamu. Dini haziokoi. Mimi naabudu pale, mimi naabudu pale, haziokoi. Hatusemi kuabudu, tunasema kuokolewa, kuingia kwa Yesu aliye njia. Ukiingia kwake kuna usalama, anaondoa dhambi, anaondoa masagarasagara ndani yako, anaondoa dhambi ndani ya mwanadamu. Dini haiondoi dhambi, dini haiokoi, dini haiondoi dhambi. Anayeondoa dhambi ni mwanaume mmoja, Yesu wa Nazareti aliye hai. Anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote, mwanadamu anakuwa salama salimini. Mwanadamu anakuwa salama, mwanadamu anatua mizigo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la maisha ya mwanadamu ni Yesu pekee wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye pumziko la maisha yako. Hakuna pumziko maisha bila Yesu. Maisha na Yesu. Ukiwa na Yesu una vyote, una vyote. Utajiri udumuo uko kwake. Yeye ni yote zaidi ya yote. Maisha bila Yesu ni mauti, ni kifo. Wanadamu wanatembea na vifo vyao vya wenyewe, wanatembea na misiba yao wenyewe. Hana msaada, anatembea na msiba, anatembea na mzigo, anameremewa. Yupo Yesu jioni ya leo, amekuja tuwe mizigo ndani ya maisha ya mwanadamu. Amekuja ondoe dhambi ndani ya maisha ya mwanadamu. Anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yote, mwanadamu anakuwa salama salimini. Acha kukaa na mizigo ulionayo, acha kukaa na misiba ulionayo, acha kukaa na vifungo ulivyo navyo. Tunatoka kwenye vifungo kuingia ndani ya Yesu. Ukiingia kwake kuna usalama. Yeye ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Usalama sio kondomu, kwamba nitavaa kondomu salama. Lipumbavu limoja ambaye alisema trafiki. Tuko mimi na mke wake tunanunua vitu dukani, linasema bro, kuna trafiki hapa. Hatuelewi mimi na mke wake kwamba trafiki ni nini, hatuelewi. Anasema zipa, sasa nitazipitia basi, nitazipitia hizo trafiki. Linaondoka na kuondoka, sasa nitazipitia hizo trafiki, ngoja niende. Hasa mimi na mke wake hatuelewi trafiki ni nini. Tunadhani labda sijui ni vitu au ni nini anaenda kuvinunua atavipitia, na mke wake kusema achukue sasa aende navyo, hampi. Maana ni trafiki ana shida nazo. Tobu, acha dhambi, kairi mwanadamu. Sio trafiki, sio jibu. Sio jibu. Salama hizo kondomu salama hizo sio salama. Salama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Ukimpata una vyote, maana ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Usalama sio kondomu, usalama sio kondomu wala sio trafiki. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ndiyo salama ya maisha ya mwanadamu. Ukiingia kwake una vyote, ni topu manyota. Ndani yake tukuinoma, tuko salama mwili na roho. Ndani ya Kristo kuna vyote. Wachawi wanajua hayo.
Kwamba ndani ya Kristo kuna vyote. Maana waweza kukuua, kukuangamiza, kesho ukakuta asubuhi uko kupiga mswaki. Unaimba, unaimba, cha kutumainia sina, ni Yesu pekee mwana wa Mungu. Cha kutumaini sina, Yesu wa Nazareti ndiye tumaini langu na tegemeo langu. Unaimba, wanashangaa, hivi ni mwenyewe? Wengine wana umelala salama, nimelala salama, salama salimini, maana wanajua mbona tulikatakata. Tuko salama ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwake ni salama roho na mwili, hatulogeki. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji, kwake tuko salama mwili na roho. Geuka mwanadamu, ukitaka usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai, ndiyo salama ya maisha ya mwanadamu. Hakuna usalama maisha bila Yesu. Utawanga, utaloga, kesho unamkuta unatembea, unaloga kesho na unamkuta na huyu bwana wakaje. Wasafi wanasema sangule. Wewe sangule nini? Hafi, hatufi, tunaishi ndani ya Yesu tu, hatufi, tunaishi, tusimulie matendo makuu ya Baba wa Roho. Tubu, geuka mwanadamu, tubu, geuka mwanadamu, tubu, geuka mwanadamu, tubu, ghairi mwanadamu, tubu, ghairi mwanadamu, tubu, geuka mwanadamu. Acha njia mbaya, acha uovu, acha dhambi. Tubu, ghairi mwanadamu, acha njia mbaya. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Kuna utamu ndani ya Kristo Yesu wa Nazareti, kuna utamu tamu kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni tamu, ni mtamu, mtamu komesha. Yesu wa Nazareti ni mfalme, ni Mungu muumbaji, na kwake tunakuwa salama mwili na roho. Yaani unachelewa, unachelewa. Ukitaka njoo uonje, uone Yesu wa Nazareti anayeyatenda. Ni mfalme, Mungu muumbaji, kwake tuko salama mwili na roho. Ndani ya Yesu tukwinuma, ndani ya Yesu ni vyote, zaidi ya vyote. Yaani ndani ya Yesu huyu mwanaume, mfalme wa wafalme, Mungu muumbaji, kwake tunakuwa salama. Acha kukaa na mateso uliyo nayo, acha kukaa na vifungo ulivyo navyo, acha kukaa na maonezi uliyo nayo. Yupo Yesu anayefungua maonezi ya maisha ya mwanadamu, yupo anayepumzisha na tua mizigo ya maisha ya mwanadamu. Ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yaani ni topu manyota, mfalme wa wafalme, Mungu muumbaji, kwake vyote vinasalimu amri, hata mapepo yanamjua. Hata mapepo yanamjua, hata maji yalitii. Alitembea juu ya maji haya akasema, wewe ni mkuu, maana umetufanya. Yaligawika yenyewe yakaacha njia, Israeli wakapita pakavu. Maana ni mfalme, yanamwogopa, yanamjua. Lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake, yeye hamjui, hamjui, anakwea penginepo, anafuata miungu isiyosema, anaenda makaburini, anasema ni lolake litakuwa, atakuona aliyekufa. Hapa yamebaki mifupa, yatakuoneje mifupa? Utasemeje na mifupa? Yupo Yesu jioni ya leo, ni jawabu la maisha ya mwanadamu. Ukiingia kwake unakuwa salama mwili na roho. Alikuja mwanadamu aokolewe, alikuja mwanadamu atoke upotevuni aingie uzimani, akamwone Mungu. Anajieleza waziwazi, anasema mimi ndimi njia ya pekee ya kumwona Baba wa roho. Na tena yeye anajieleza ile 15, anasema yeye ni mlango, ukiingia kwake unapata malisho tena tele tele, malisho kwa Kristo Yesu wa Nazareti, malisho tele, chochote unachotaka kiko huko. Hakuna mwanadamu aliye na chochote. Sisi vyote ni mali yake, hata wewe ni mali yake. Unaenda tu kwa mwizi shetani, kwa jambazi, kwa huyo mlogi, unaenda tu kwake, hana lolote, hana lolote, hajakuumba, hajakuweka.
Yupo aliyekuweka, yupo aliyekuumba, yupo aliyekufinyanga tumboni mwa mama yako. Kwa huyo kila goti litapigwa, kila jicho litamwona, kila ulimi utaapa ya kuwa ni mfalme Mungu muumbaji, na kwake tutakuwa salama mwili na roho. Tobu, ghairi njia zako mbaya. Tobu, geuka mwanadamu. Tobu, ghairi njia zako mbaya mwanadamu. Rudi kwa Yesu jioni ya leo. Amekuja tuwe mizigo ndani yako. Amekuja achukue mizigo uliyo nayo, aondoe misiba uliyo nayo, aondoe vifungo ulivyo navyo. Umechoka, umeelemewa, umechoka, umeelemewa, umeelemewa mwanadamu na hayo uliyo nayo. Umeenda kwa waganga hujapata jibu, umeenda mahospitalini hujapata jibu. Yupo aliye jawabu jioni ya leo ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni jawabu la maisha ya mwanadamu. Yeye ni jibu la maisha yako. Yeye ni tabibu wa ajabu, ni mfalme, ni Mungu muumbaji. Kwake kila goti litapigwa, kila jicho litamwona, kila ulimi utaapa. Mwanadamu anapotenda madhara, anamtendea mwenzake madhara, anawanda, ananenepa, anajiona kama nimemkomesha. Umejikomesha, maana hayo uliyoyatenda ni madhara yako mwenyewe. Hayo hayo uliyoyapanda lazima utayavuna. Si umepanda ni mbegu? Ukilima utauti huvuni. Madhara, ukitamka madhara lazima madhara ya kurudie. Tobu ghairi jioni ya leo. Amekuja mwana wa Mungu aliye njia ya pekee ya kumwona Mungu. Amekuja, tubu ghairi njia mbaya. Amekuja ghairi hizo njia unazoziendea. Utubu, badilike mwanadamu. Amekuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe. Amekuja ulimwenguni mwanadamu atoke kwenye mateso aliyonayo. Mwanadamu yuko kwenye vifungo na shetani amemfunga huyu grade lake la gereza, huyu grade lake la gereza, huyu grade lake la gereza. Wako kifungoni, wasengenyaji kifungo, wazinzi kifungo, wachawi kifungo, waongo kifungo. Kila watu wana grade lao, alafu yakiitana yanajazana kwa mtu. Tobu jioni ya leo, gairi mwanadamu, acha njia mbaya, rudi kwa Baba wa roho. Amekuja, rudi toke upotevuni, ingie uzimani, ukamwone Mungu. Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu na urudi kwa Baba wa roho. Ndio maana anajieleza yeye ndiye njia. Ni huruma ya jinsi gani kuutoa uhai kwa ajili ya wanadamu. Tathmini, ungekuwa ni wewe utoe uhai kwa ajili ya mwingine. Aliutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe, maana amemuumba mwanadamu, anaumia kupotea mwanadamu. Na mwanadamu yeye anajirahisi tu kwa shetani. Leo tutamkomesha yule, leo tutamkomesha yule. Wewe unajirahisi kwa shetani, wewe unajikabidhi kwa shetani, unachukua kadi za ibilisi. Tobu jioni ya leo, tobu ghairi njia mbaya, tobu, rudi kwa Baba wa roho. Yeye ni njia, anakuita jioni ya leo. Unaitwa baba, unaitwa kijana, urudi kwa Baba wa roho, ukairi njia zako mbaya, utoke kwenye upotevu, utoke kwenye giza, utoke kwenye kuelemewa. Umeelemewa, umechoka, yatosha. Urudi kwa Baba wa roho. Hapa tu wapitaji na wasafiri, tunaondoka, wenyeji wetu ni mbinguni. Ni kughairi uingie mbinguni kwa aliye njia. Hujaghairi motoni milele. Kwenye funzo ikiingia inatokeza huko nyuma, inaingia hivi huko nyuma inatokeza, haifi na moto hauzimiki. Tobu ghairi mwanadamu. Kidole tu kiingiza kwenye moto naona ni hatari. Sasa ule umechochewa mara saba, alafu unaingia mzima mzima. Tobu ghairi njia mbaya, tobu acha uovu, tobu acha mabaya, ghairi njia zako mbaya mwanadamu. Tobu, rudi kwa Baba wa roho, geuka mwanadamu. Tobu jioni ya leo, gairi hizo njia unazoziendea, gairi hayo unayoyaelekea, gairi hayo unayoyaendea.
Tubu gairi, rudi kwa Baba wa Roho. Amekuja ili uwe salama. Hakuna usalama maisha bila Yesu. Usalama wa maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Hapa tu wapitaji na wasafiri. Mimi naendaga stendi, watu amebeba briefcase yake, yuko standby na ana tiketi mkononi, anajua na basi analopanda, lakini mwanadamu hajui anakokwenda. Katika safari ya kwenda mbinguni, mwanadamu hajui anakokwenda. Safari za duniani tu anaelewa anakokwenda, lakini roho yake haelewi inaenda wapi. Haelewi inaenda wapi, maana ameibiwa. Shetani ana mambo hayo, anamuiba mwanadamu, anamharibu, mwisho wake kichinja. Ana mambo matatu ni kuchinja tu, hata akikupa tupipi tupipi tu kwamba nitakufanikisha, chukua, usio naona maisha lasha akisharia haya. Chukua. Unavyoona mafanikio, kumbe ndio penye hasara yako mbaya, ndio penye msiba wako mkubwa. Anakupa tupipi tupipi, hata kama ni vitu anaachilia upate vitu, upate tuhela ili akumalize vizuri. Tobu gairi jioni ya leo. Tobu, rudi jioni ya leo. Acha kukaa kwa mharabu, acha kukaa kwa shetani, acha sikudanganye na tupipi. Ameimba mwimbaji, amesema anakujaza kama chura katikati ya barabara. Unaposherehekea mafanikio ndio mwisho wa mabaya yako, ndio mwanzo wa mabaya yako. Tubu, gairi njia zako mbaya, rudi kwa Baba wa Roho. Gairi mwanadamu, gairi mwanadamu anaenda wapi? Gairi mwanadamu anaenda wapi? Tubu, gairi, acha njia mbaya. Unaposherehekea mafanikio ya kuchengwa hayo, ya kupigwa upofu hayo, ndipo penye hasara yako mbaya tena ya umilele. Tubu, gairi njia zako mbaya, gairi njia zako mbaya mwanadamu, rudi kwa Baba wa Roho. Alikuja mwanadamu aokolewe. Amekuja mwanadamu atoke upotevuni. Amekuja mwanadamu akamwone Baba wa Roho. Amekuja mwanadamu atoke kwenye mateso aliyo nayo. Shetani amekutesa yatosha. Amekutesa yatosha. Kwamba shetani yatosha. Toka. Naenda kwa Baba wa Roho. Naenda kwa Yesu mzima mzima. Mzima mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mzima mzima. Nenda kwa Yesu. Pokea Yesu kwamba Kristo, naomba nifungue. Funguliwe kabisa. Nifungue mzima mzima, nikutumikie. Nikutumikie. Si utumikishwe, utumike kwa Bwana. Sio kwa shetani unakotumikishwa. Utumike kwa Bwana. Mfalme wa wafalme ukimtumikia ni raha. Hakuna majuto. Ndani ya Kristo hakuna majuto. Kuna raha, kuna furaha, kuna amani, kuna ushindi. Tobu jioni ya leo, geuka jioni ya leo. Yesu ni njia ya pekee ya kumwona Mungu. Tobu, Yesu ni njia ya pekee ya kumwona Mungu. Pasipo njia ya Yesu huwezi ukamwona Mungu. Tubu, gairi mwanadamu. Tubu, rudi mwanadamu. Gairi njia zako mbaya, urudi kwa Baba wa Roho. Amekuja ili uokolewe. Amekuja utoke kwenye vifungo ulivyo navyo. Ugeuke ukamwone Mungu. Basi wewe uliye tayari utasogea tuombe pamoja nawe. Uliye tayari kumpokea Yesu jioni ya leo, usogee tuombe pamoja na wewe.
Tusimame watu wote.
Amen.
Tusimame watu wa Mungu. Tumesikia hiyo kweli. Simama kwa miguu miwili Mungu.
Simama kwa miguu yako miwili afu sogea. Simama kwa miguu yako miwili, sogea tuombe pamoja nawe. Simama mwana wa Mungu.
Na nyewe vijana, njooni watu wa Mungu kwenye mkutano. Umesikia neno. Sogezeni watu wa Mungu, wasogee.
Amen. Tumenawa mikono. Amen.
Basi wewe uliye tayari utanyosha mkono, utasogea tuombe pamoja nawe. Utanyosha mkono tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuinua, ninakutukuza Jehova. Umeushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba wa neema na rehema, ninayo asante, shukrani. Bwana wa matendo makuu, neema iokoayo wanadamu wote. Bwana wa neema, Baba Mungu wa matendo makuu, tende kwa jioni ya leo. Mungu wa matendo makuu, Mungu wa neema na rehema, neno hili Bwana likawa ufunguzi juu ya maisha yao. Naenda kinyume na kila nguvu, hila, mipango ya adui ikapate kushindwa, kutoweshwa, kuteketezwa. Na alika mkono wako wenye nguvu wa kuokoa. Baba wa neema na rehema, ninakutukuza, ninakuinua kwa wingi wa neema na fadhili zako. Amen.